Bahati! Bahati! Mimi naenda kupumzika kwenye chumba cha watoto. Tafadhali, sihitaji usumbufu wa aina yoyote. Mtu yoyote akija kuniulizia, mwambie sipo. Hata huyo baba yako akiniulizia, mwambie sipo. Sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Baby, kumbe upo.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Na umelala wapi?
Baby, jana tulitoka. Kwa tulichelewa kurudi, nikamrudisha kule nyumbani kwao, nikaona nilale huko huko maana ilikuwa usiku sana.
Hivi unanipenda kweli wewe? Na kuita unanipenda kweli?
Wewe mwenda wazimu. Umefuata nini hali kama hiyo chumbani kwangu? Hebu toka, toka. Toka. Ishi hapo hapo. Hivi ukufundwa hayo uko kwenu? Hawa wazazi wako ndio wamekwambia uvae hivyo. Nakwambia uishi hapo hapo. Wewe una mashetani eh? Una mashetani?
Bahati, mbona mpigia simu dada yako alafu apokee simu? Yuko wapi?
Dada yuko chumbani kalala. Nahisi usingizi utakuwa umempitia na ndio maana simu yako hajaiona.
Okay, nimesahau dokumenti zangu hapo. Alafu sikumbuki nimeziacha wapi, lakini nahisi kati ya sebleni. Yaani, hebu niangalizie hapo sebleni kwanza.
Nimeziona ulikuwa umesahau kwenye sofa. Sawa kaka, hamna shida.
Sawa.
Nakwambia toka. Toka. Mdudu we. Usinisogelee. Usinisogelee, nitakufanya kitu mbaya.
Naomba unisikilize. Hapa nina vitu viwili ambavyo unahitaji kuvizingatia. Kitu cha kwanza, ufanye ninachokitaka au nipige kelele umenibaka, utajua unamalizana vipi na mwanao.
Hilo haliwezekani. Haliwezekani. No, hapana, nini unafanya sasa?
Unanipenda eh? Unanipenda. Hivi mimi na rafiki yako nani ambaye unampenda sana?
Nakupenda wewe.
Sasa kama ni mimi, kwa nini ukae na rafiki yako usilale na mimi?
Sasa bibi, hujaniambia kama unakuja. Sikujua, ningejua mimi nisingelala kule.
Viki. Wewe ni mwanamke wa mtu. Utalaje na rafiki yako mpaka asubuhi? Hivi unajua mimi nimelala hapa usiku kucha? Alafu nakuja asubuhi tu kirahisi rahisi tu nimelala kwa rafiki yangu. Hivi unanichukuliaje wewe? Na kwanza unanichukuliaje?
Ibra mpenzi wangu, mimi sijafanya hicho unachonifikiria. Nilikuwa sehemu salama kabisa. Nisamehe mpenzi wangu, nisamehe babangu. Baby, unajua mimi nakupenda sana. Na sioni sababu ya kuwa na wanaume wengine huko nje. Mpenzi wangu ni mzuri. Penda. Samehe.
Sawa, utaje kuniua wewe.
Msamehe bwana.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka tunguli nyanga zinatumika mara karuka mara kapa huyu mama naye bara so vijana so wazee mpaka watoto so bare anagawa tu stare kwenye penzi la ba penzi la ba.
Karibu mtoto mzuri, mtoto wa 2000, mtoto umenona wewe.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida.
Tulia hapo hapo. Nimekuona toka hujafika. Nimejua kabisa kuna mtoto mzuri anakuja na ana shida. Shida hiyo hapa imekwisha. Mimi ndo mkulungwa. Tulia kidogo. Hizo dawa nitakutumia WhatsApp, tulia, nipo Kilingeni kuna kazi. Huyu yupo Marekani. Sawa, namtumiaga sawa vidawa. Umesikia?
Sasa mganga, mimi nina bwana wangu huyo. Yaani bwana huyo mimi nampenda hatari, lakini yeye yani kama anipendi, sijui ana wanawake wengine, nashindwa hata kumuelewa. Sasa mimi nataka tumfanyie jambo awe ananipenda kila anapoenda ananiwaza mimi.
Sikiliza mtoto mzuri. Watoto wa mjini wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda tupa kule. Wewe ni mganga nilivyopoa. Mganga mdudu.
Sasa mganga, mimi nampenda bwana wangu.
Ah, basi sawa. Nitakusaidia. Sawa.
Sawa.
Hilo tatizo hapa limekwisha. Sawa. Tutamfunga funga atafungika, yani tutamvingilisha vingilisha. Hiyo kazi niachie mimi. Sawa. Umenielewa?
Nakuelewa mganga.
Baba, samani. Kipindi nafanya usafi chumbani kwa baba, nikaiona hii nguo, sijui itakuwa ya kwako.
Unataka kuniambia mimi naingiaga huko chumbani? Au maana yako kwamba mimi nimelala huko, si ndio? Au maana yako ni nini?
Lakini dada, humu ndani tupo wawili. Na hii hapa sio ya kwangu, ndio maana nimekuja kuuliza wewe.
Hivi unajielewa wewe Bahati?
Nitakupa dawa. Ila dawa hiyo ina masharti. Dawa hiyo ina nini?
Masharti
Masharti?
mawili.
Asante kwa kujiongeza.
Sasa dawa hii, sharti la kwanza, inatakiwa uamke usiku wa manane, usiku wa manane, bila yeye kujua. Sharti la pili, dawa hii nakupa, hatakiwi kuiona mtu yoyote. Sawa? Hatakiwi kuiona mtu.
Yoyote.
Wewe unanitusi. Chumba cha babangu mkuu mnaifuata nini na hiyo si ndio imefuatako nini? Unanitukana eh? Umeshindwa kufuata majukumu yako humu ndani, si ndio? Hivi kwa mfano, hicho unachokiongea ungemkuta kakako hapo amekaa. Unaongea maswala sindilia kukutwa huko chumbani kwa mzee, mimi ningeonekanaje? Au mwanaume wangu angenionaje? Kwa hiyo anataka kunigombanisha mimi na ndoa yangu, si ndio?
Lakini dada, hii nguo ningepeleka mimi nisingekuja kuuliza.
Kwa hiyo ni ya kakako eh?
Hapana dada, sijamaanisha kuwa ya kaka.
Hivi wewe utaratibu umeuanza lini? Kufanya chumbani kwa mzee usafi tukiwa tushakunywa chai.
Ili penzi la ba nimedata na ba nitakufa kwa ba huku nako kuna vibweka, tunguli nyanga zinatumika, mara karuka mara kapa. Huyu mama naye bara, so vijana so wazee, mpaka watoto so bare, anagawa tu stare kwenye penzi la ba. Ili penzi la ba nampenda ba